Vipi kwema lakini? Maana hata simu ulionipigia pia naona sio kwema. Vipi dada?
Kuna vitu hapa mimi sivielewi kabisa.
Vitu gani ambavyo vielewi?
Kuna vitu vipya vinanichanganya, sivielewi na vinanichanganya.
Vitu gani da sister, hebu ongea basi nikuelewe. Unaniweka njia panda basi mdogo wako.
Jana wakati nimetoka dukani, nikiwa hapo njiani tu, kuna dada nimekutana naye. Akaniuliza, "Wewe ndo mimi ndo naishi hapa?" Nikamjibu ndio.
Ndio.
Akanambia huyo mume wako unaishi naye, kila mwanamke atakayemuoa wanafariki. Kuachana na hivyo tu. Leo kaja yule mume wake na rafiki yangu, si unafahamu? Yule anayeuzaga maji.
Shampata.
Kaleta maji. Sasa nimeingia ndani ili nimtolee pesa, narudi nakuta hamna mtu na madumu kaacha, sijui kaenda wapi. Leo nahisi hapa kuna nini?
Namna dada yangu. Mimi nahisi tu Waswahili bwana hawataki kutuona sisi tukiwa tunafaidika kwa hichi tulichokipata sasa hivi. Yaani wanakuonea donge dada yangu. Hamna lolote zaidi ya hilo. Wewe ushawahi kuvishuhudia hivyo vitu?
Sijawahi kuviona ila lisemwalo lipo kaka.
Lipo wapi hiyo misemo? Lipo wapi? Ulione mwenyewe ndo unaona kweli ili lipo, lisemwalo lipo, lakini hujaliona dadangu.
Haya, wewe chukulia kila kitu masiara, sina lisemalo utajua wewe.
La sister, mimi mwenyewe pia ushanivuruga. Yaani ushanivuruga, yaani pia wewe mwenyewe pia unaenda upande huo huo wa Waswahili.
Hamna, kwa sababu kaka mimi nimekwambia tugombane.
Ah. Wewe kama habari zenyewe ndio hizo da sister mimi.
Kwa hiyo ndio.
La, mimi ngoja niende bwana.
Hauli.
Ah, sitaki hata kula yaani sijui kwa vile vipi.
Kaka. Kaka.
Ah, tajiri. Ah, sawa bosi wangu. Ah, tajiri.
Hujaniona au hivi mnachokitafuta katika familia yetu kitu gani?
Vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema, vipi?
Safi, naona umepumzika ndani. Ah, kuna maongezi na wewe kidogo bwana tajiri yangu.
Maongezi na mimi? Sawa, hamna shida, ongea nakusikia.
Sijui nianzie wapi, sijui nianzie wapi tajiri yangu.
Shida nini kwani?
Shida mwanamke anaishi naye bro. Sio mtu.
Huyu mke wangu naishi na mimi?
Mke wako yeye. Mimi mwana.
So mtu yani. Sio mtu kivipi sasa bro? Mbona kama vile unaniacha?
Yaani kwa ufupi ana tabia zile za kurukaruka blaza.
Kwa mke wako ndio maana nikaona soko limeka naona hapo brother nakuona.
Mke wangu.
Maana kaja kukufikishia taarifa hizo. Tajiri.
Yaani mke wangu huyu na mnamjua mimi huyu.
Ndio maana nimekuja kufikisha taarifa bwana tajiri yangu bwana. Mimi hapa unavyoona mimi hapa migo.
Ndio.
Na dada yangu huyo chombo iko.
Kwa nini unasema hivyo?
So kwa nini? Habari gani za kumpelekea sister yangu maneno umbea udaku udaku?
Mimi?
Wewe hapo ndio. Kwani naongea na nani hapa?
Mimi hiyo kitu nakataa.
Unakataa, ina maana sister yangu alivyoniambia so wewe?
Labda akatofautisha, labda sengine mtu
Nisikilize. Utakuja kufikia pabaya, unasikia? Wewe na kaka yako mkaja kunimind, yani tutakuja kufikia pabaya.
Wewe una ushahidi gani kwamba mimi nimetoa maneno nimeenda kumwambia wewe sister?
Ina dada yangu kapagawa.
Katulia. Mtoto ka relax, yani mtoto yani katulia na maadili yote. Shangaa tajiri yangu amekuja kuvagaa hapo. Paka la baa hilo. Usiku alieleweki liko wapi, mchana alieleweki liko wapi. Ndio kumefeli hapo. Ndio maana nilikuwa nangoja nije kuongea tajiri yangu. Unapoteza tu hela zako pale, hela zako bora uje kutumia na sister yangu. Kidogo mtu ana maadili, mwenyewe ni vimbe. Nini tajiri yangu? Mimi siwezi kukaa na dukuduku bwana. Bwana nimemoja kugonga, sha kuja kugonga hata siku moja. Ndio maana nimekuja.
Hana ndo hata nilivyofungua geti hivi sura yenyewe yani naona kwangu ngeni.
Ndio maana nimekuja kufikisha hizo taarifa bwana ndugu yangu.
Okay. Hamna shida lakini ngoja ili swala lako nitalifanyia kazi.
Nifanyie kazi ndugu yangu, maana sister yangu kakaa tu eleweki, alafu katulia mzuri, katulia na maadili yote. Huwa rafiki yangu haeleweki nyuma, haeleweki wapi, weupe. Mwambie alikopo hivi. Ah, sifike mbali sije kama kafika huko tena. Kachanjia bwana tajiri yangu bwana.
Basi hamna shida mzee wangu. Sio wazi nitalifanyia kazi swala lako.
Ya sawa. Nitashukuru sana kwa kufanyia kazi bwana tajiri yangu.
Ah, poa, sio wazi. Karibu tena.
Asante. Vipi tajiri?
Fresh.
Unaona hata 2000 hapo? Ah, tajiri yangu bwana. Tabuku basi bado.
Sapa. Hapana. Bro, embu nitakutafuta. Siwazi ni muda ambao nakutafuta kuhusu ile issue yako unaniambia, hakutaonana. Maana hapa hela yote bado sijaingia benki kutoa hela.
Basi sawa tajiri yangu. Sawa tajiri yangu, alifanyie kazi bwana hilo jambo.
Hamna shida mzee.
Sawa.
Sawa.
Nakuja basi siku nyingine.
Ah, poa, karibu.
Wewe hakujui.
Ndio maana nakwambia labda kajichanganya.
Wewe hakujui. Ndio nakwambiaje? Naomba ukae mbali na familia yetu.
Kwa hiyo umekuja kunitishia.
So ukutishia, yani naweza nikakubutua sasa hivi hauna shindwa. Sema nashindwa. Kaa nalo kichwani. Usitake yani nije hapa nirudie rudie tena. Kaa nalo kichwani.
Sawa, nimekuelewa.
Da, binadamu bwana. Wanatamani sana wakiona mtu amefanikiwa, hawajui mafanikio yanakuja vipi. Leo hii anathubutu kumkuadia dada yake wakati mimi naishi kwa nguvu za hao hao.
Odi.
Karibu.
Asante. Wema.
Wema, karibu.
Naona ng'aa tu shemeji yangu, unapendeza na dansi tu mtoto, eh? Kama umetoka Amerika juzi.
Hamna kawaida, karibu.
Sasa vipi unamkuta kwa bosi yako tajiri yangu wewe?
Ametoka sio muda mrefu ila katoka ya.
Natoka sasa hivi. Niko kwa mguu wake kuna kilisha nikaingia nje kumsikiliza hapo. Baada kwa mida saa ngapi na ukarudi?
Mpaka baadaye baadaye leo kazini hajaenda, kwa atakuwa yuko tu mtaani.
Ah, ipo round eh.
Karibu.
Asante shemeji, mimi nilikuwa kuna mfuata huo. Sema baadaye naweza nikarudi kuna muongeza na kanaongea naye.
Au kae hata karibu ndani.
Nimemfuata huo shemeji yangu, tunajua mzee harakati harakati nikikaa humu mimi sasa nitakula nini? Bwana niko kuna tajiri yangu kidogo ya vipi? Kuna nataka mbili 3,000 hapo angalia angenipa fresh.
Karibu.
Asante shemeji. Baadaye basi nitakuja.
Sawa.
Poa basi shemlake. Naona una dance sasa hivi unang'aa mama.
Hamna kawaida tu.
Haya poa. Baadaye basi.